Saini hii mkataba Dr. Nzera. Haya mambo ambayo wanasema sijui kuna watu wanatakiwa sijui nini nini. Hii kazi sasa muisimamie nyinyi sana. Simamieni haya. Na sisi kwenye chama cha wafugaji tuacheni maneno. Wafugaji hawanaga maneno bwana. Twendeni kwa sababu tumepata wenzetu wa kufanya mashirikiano. Tukachape kazi. Kwa chocho msaidie, wewe ni mtaalamu wa mifugo, tena umemaliza shule kaajiriwa ukakataa. Saidie tuwe na mipango mikakati. Jana niliona humu kwenye TV humu ng'ombe wanafugwa kwenye nchi za jangwa. Sasa sisi kwa mfano sisi kule kwetu Mara mvua imenyesha kubwa sana, kuna mafuriko yametokea kule. Sasa twendeni tutekeleze miradi mikubwa hii ili sasa chama hiki kiwe ni chama cha matajiri. Wafugaji wanufaike na rasilimali za nchi yao, wafugaji wanufaike na mifugo yao. Basi na sisi viongozi hata tukimaliza muda wetu kesho tukiomba tena nitawaambia bana.
Sekta ya kisasa kwa matumizi makubwa ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Na niseme kwamba kwa hili ambalo tumefikia kwa siku ya leo litaenda kutengeneza dunia mpya kwa wafugaji wetu. Hilo tu linatosha, na tuko tayari kusaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha tunazalisha ajira za kutosha kupitia kwenye sekta ya mifugo. Asante sana.
Okay. Mzee Nzela, mzee uliokabidhiwa jukumu pamoja na Kochocho, mmejipangaje katika swala zima la kuhakikisha ufugaji unadumu na unaendelea kuwepo katika maisha ya vizazi na vizazi ambavyo mnaenda kuviacha?
Kwanza hawa vijana wa ambao ni vijana watupu wamepata maono kwa ajili ya kuzisaidia jamii zao ambazo ni za kifugaji, na kwa sababu wana nguvu mpya na ari mpya na ni vijana, nina uhakika kwamba tutaenda kufanya mambo makubwa kwa ajili ya ufugaji. Na pia elimu alionayo na maono alionayo yanamgusa kila mmoja ambaye yuko kwenye sekta ya mifugo. Sasa hatutakomea hapo tu, pia tutaisaidia serikali, lakini pia wafugaji wetu watanufaika kutokana na mifugo ya kwao, kwa sababu tunaenda sasa kuendesha chama cha wafugaji kisayansi na teknolojia. Hayo ndo maoni yangu.
Asante. Asante. Mzee Kochocho ambaye ni mtaalamu wa mifugo, unazungumzia?
Kwa Kochocho Mgema, kwa sababu wenzangu wameshazungumza, swala la teknolojia ndio linaenda kuonekana kiuhalisia kwa wafugaji wetu, hasa kwenye biashara, kwenye masuala ya malisho, lakini pia kwenye swala la hali, kutathmini hali ya malisho kulinganisha na hali ya hewa, maana tutakwenda kujua wapi mvua itanyesha, wapi mvua haitanyesha, na tutaandaa wafugaji wetu kwa ajili ya kudhibiti hayo majanga ya mvua, ya ukame na hata ya mvua nyingi ya mafuriko.
Asante.
Nashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo.
Asante. Katibu mkuu, kama mtendaji mkuu, umejipangaje na unawaahidi nini wafugaji? Unakuja na jambo lipi?
Ndugu waandishi wa habari, mimi kama mtendaji mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania, kwa kweli wafugaji wakae mkao wa kula. Chama kimejipanga kwa kushirikiana na wenzetu wa PPRO, lakini pia kwa kushirikiana na serikali, kwa sababu mambo haya yote mlezi mkubwa ni serikali. Mambo mazuri yanakuja, watu wakae mkao mzuri. Tumejipanga vizuri sana.
Asante.